Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Shukrani ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuendeleza darsa zetu baada ya kusimama kwa muda ambao tulikuwa katika mausim ya Eidul Adha. Leo tutarudi tena katika darsa zetu ikiwa tumefikia au tulikomea katika mlango wa salatul janaza. Kitabu ni Adh-Dhakhiratul Musharrafa fima yajibu ala almuslimi an ya'rifa wa ad'iyatul ahwal almukhtalifa. Mwenye kitabu anasema kaifiyatu salati aljanaza an tanwiya salata ala almayyiti fardha kifaya wa tukabbiru Allahu akbar, taqra'u fatihata alkitabi wa tukabbiru Allahu akbar, تصلي على النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وأفضله الصلاة الإبراهيمية، وتكبر الله أكبر، تدعو للميت وأقله اللهم اغفر له وارحمه، ثم تكبر الله أكبر. الخامس لا يجب شيء، ويسن أن تقرأ ربنا آتنا في الدنيا حسنة إلى آخر المكتوب. Mwenye kitabu anatueleza namna ya kumswalia maiti. Anasema jambo la kwanza, antanuya salata ala almayiti fardha kifaya, ni kunuia swala kumswalia maiti ikiwa swala yenyewe hukumu yake ni fardhu kifaya. Watukabbiru Allahu akbar, baadaye utapiga takbira na kusema Allahu akbar. Jambo la pili anasema taqra'u fatihata alkitab, utasoma suratul Fatiha. Watukabbiru Allahu akbar, na baadaye utapiga takbira kwa kusema Allahu akbar. Athalithu tusalli ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Anasema jambo la tatu ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa afdaluhu, na ubora ya swala ya kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, as-salatu al-ibrahimiyya, anasema ni as-salatu al-ibrahimiyya. Wa tukabbiru Allahu akbar, baada ya kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam utapiga takbira kwa kusema Allahu akbar. Arabi'u tad'u lilmayiti, jambo la nne ni kumwombea dua maiti. Wa aqalluhu Allahumma ighfir lahu warhamhu, na uchache wa kumswalia maiti au uchache wa kumwombea dua maiti ni kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Thumma tukabbiru Allahu akbar, kisha utapiga takbira kwa kusema Allahu akbar. Mpaka hapa itakuwa umefikisha takbira nne, kama tutakavyoeleza kwamba takbira nne ni moja katika nguzo za as-salatu ala almayiti ama nguzo za salatu aljanaza. Alkhamisu la yajibu shay, jambo la tano wanasema baada ya kupiga takbira ya nne hakuna kitu ambacho kwamba ni fardhi wala ambacho ni wajib, isipokuwa yusannu an taqraa, ni sunna kusoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kisha useme rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kisha usome alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim 'adhab aljahim rabbana wa adkhilhum jannati 'adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim waqihim as-sayyi'ati wa man taqi as-sayyi'ati yawma idhin faqad rahimtah wa dhalika huwa al-fawzul 'azim. Usome hizi aya ambazo kwamba zimetajwa hapa na zote ni kumwombea maiti dua. Thumma tusallimu, kisha utatoa salamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hiyo ndiyo namna ya kumswalia maiti kama namna ilivyotajwa katika kitabu. Lakini kwa kupambanua zaidi au kwa kufafanua zaidi, tunaweza kusema kwa kiasi aliyoelezwa hapa na kama alivyoeleza mwenye kitabu cha Safinatun Naja.
Ni kwamba swala ya janaza ina nguzo zake kama namna ambavyo swala ya faradhi ina nguzo zake. Wanasema nguzo za swala ya faradhi ni 17 kama ambavyo tumesoma katika durusu za nyuma, na vile vile salatul janaza nguzo zake ni 7. Anasema arkanu salati aljanazati sab'atun kama ilivyo katika kitabu cha As-Safina. Jambo la kwanza ni an-niyatu, ni kutia nia. Nguzo ya kwanza ni kutia nia. Jambo la pili anasema ni alqiyamu ala alqadiri, ni kusimama kwa mwenye uwezo. Jambo la tatu au nguzo ya tatu ni atakbiratul arbaa, ni zile takbira nne zote kwa pamoja, ile ni nguzo. Yani takbira zote nne kwa pamoja zimekusanywa zimekuwa ni nguzo moja. Jambo la nne ni qiraatul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha baada ya takbira ya kwanza, ni kusoma suratul Fatiha. Jambo la tano ni as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam baada thania, baada ya takbira ya pili ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kama ilivyotajwa hapa, na swala bora ni as-salatu al-ibrahimia kama namna alivyofunza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na nguzo ya sita ni ad-du'a lilmayiti baada thalitha, ni kumwombea maiti dua baada ya takbira ya tatu. Na jambo la saba ama nguzo ya saba ni assalam ama at-taslim, ni kutoa salamu. Kwa hiyo namna ya kumswalia maiti baada ya kutia nia na wewe umesimama, hizo ni nguzo mbili. Maanake kutia nia na kusimama kila moja ni nguzo kivyake. Kwa hiyo utatia nia ukiwa umesimama, hizo ni nguzo mbili zimefanyika. Baadaye utapiga takbira ya kwanza. Ukipiga takbira ya kwanza utasoma suratul Fatiha ambayo hiyo ni nguzo ya nne. Ukisha kusoma suratul Fatiha utapiga takbira, utasema Allahu Akbar. Hiyo tayari ni nguzo ya tatu kule tumesema, baada ya kutia nia na kusimama utapiga takbira. Kwa hiyo takbira zote nne hizo ni nguzo moja. Kwa hiyo baada ya kusoma suratul Fatiha ambayo ni nguzo ya nne utapiga takbira. Baada ya takbira ya pili utamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kusoma as-salatu al-ibrahimia, nayo ni kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Hapo utakuwa umemswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa swala bora. Ukisha kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya takbira ya pili utapiga takbira ya tatu ambayo hiyo ni nguzo ya tatu, manake ni moja katika takbira ngapi? Nne. Ukishapiga takbira ya tatu ni addu'a lilmayiti, utamuombea dua maiti ambao kwamba hiyo ni nguzo ya ngapi? Ya sita. Anasema hapa uchache wa kumwombea dua maiti ambao kwamba itakuwa imeshika mahali pa nguzo ya salatul janaza ni kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu, ambayo hiyo ni nguzo ya sita. Allahumma ighfir lahu warhamhu, hiyo ndio kwa uchache kabisa, lakini ukitaka utaongeza dua za maiti zote ulizozihifadhi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayyiatihi, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahum, mpaka mwisho ambapo iko dua ndefu hapa tumeambiwa akmaluhu au afdaluhu, tutatajiwa dua ambayo ni bora kumwombea maiti. Baada ya kumwombea maiti dua ambayo ni nguzo ya sita, baadaye utatoa salamu. Utapiga takbira kwanza ambayo ni takbira ya nne, baadaye utatoa salamu. Hapa mwenye kitabu anasema baada ya takbira ya nne hakuna kitu ambacho kwamba ni fardhi wala hakuna kitu ambacho kwamba ni wajib, isipokuwa ni sunna kusoma hizi aya ambazo kwamba zimekuja hapa. Utaanza rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim 'adhabal jahim rabbana waadkhilhum jannati 'adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim waqihim as-sayyiati wa man taqi as-sayyiati yawmaidhin faqad rahimtah wa dhalika huwa al-fawzul 'azim. Utakuwa umemaliza, utatoa salamu, utasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh upande wa kulia, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh upande wa kushoto.
Isipokuwa wa barakatuhu utaisema polepole, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, chini chini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa chini chini. Katika swala ya faradhi sunna ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lakini katika swala ya janaza ni sunna kuongeza wa barakatuhu, lakini kwa sauti ya chini pia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo ndivyo ilivyokuja katika sunna. Kwa hiyo hiyo ndio sampuli ya kumswalia maiti. Tukirudi kidogo katika masala ya nia, tuliwahi kueleza kwamba nia inatofautiana. Kuna maiti ambayo kwamba yuko hapa mbele yenu mwamsalia, anaitwa almayitul hadir, maiti ambaye yuko mbele yenu. Kisha kuna swala ya kumswalia maiti ambayo kwamba inaitwa ni almayit alghaib, hiyo inaitwa salatul ghaib. Kisha kuna vile vile kwamba unayemswalia akiwa hapa unamjua ni nani ama yuko mbele yako, na kuna kwamba unamswalia lakini hujui ni nani uliyomswalia, na vile vile akiwa nje kama ni salatul ghaib humjui ni nani wala hujui jina lake. Sasa nia ya kumswalia maiti, kwanza nia ya salatul janaza ni kusema usalli ala hadha almayiti arba'a takbiratin fardha kifaya lillahi ta'ala, Allahu akbar. Hiyo ndio nia ya kutia katika salatul janaza. Nawaitu usalli ala almayit alhadir, nimenuia kumswalia maiti aliyoko mbele yangu, itakuwa imetosha. Kwa hiyo ishara ni muhimu zaidi kuliko hata jina, kwa sababu ukisema hadha ni huyu hapa, awe ni Ali, awe ni Athmani, awe ni Ramadhani, awe ni Abdunasir, awe ni yoyote. Kwa hiyo maadamu umesema ni hadha, ni huyu, kwa hiyo swala inakwenda kwa huyu. Lakini ukisema nawaitu usalli ala Ali, wewe umefikiri, umesikia Ali amekufa nje, kwa hiyo sema usalli ala Ali, kumbe aliyekuja hapa si Ali, janaza ya Ali itakuja baadaye, kwa hiyo inakuwa umekosa. Lakini ukisema hadha, yoyote atakayekuwa huwa imesihi swala yako. Kwa hiyo ikiwa maiti yuko mbele yako utasema nawaitu usalli ala hadha almayit, au useme nawaitu usalli ala almayit alhadir, nimenuia kumswalia maiti aliyoko mbele yangu. Na kama unamjua jina na unajua uhakika huyu ni ndugu yako umetoka naye nyumbani amekufa, sema, waweza kutaja jina lake, nawaitu usalli ala akhi Abdullah, nawaitu usalli ala akhi Uthman, wa hakadha. Lakini kama humjui na wewe hujui ni maiti gani aliyokuja msikitini, utasema nawaitu usalli ala man salla alayhi al-imam, nanuia kumswalia yule maiti aliyoswaliwa na imam, nimenuia kumswalia maiti anayeswaliwa na imam. Kwa hiyo utashikana na imamu, ikiwa imamu amepata na wewe umepata, ikiwa imamu amekosa na wewe umeenda na maji kama wanavyosema. Kwa hiyo inama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu ndiye amewekwa kwa ajili ya fuatwe na maamuma. Kwa hiyo swala yako inategemea swala ya imamu. Ikiwa swala ya imamu imeharibika na wewe swala yako imeharibika, pamoja na kwamba kuna masaili ambayo kwamba ni mufassala. Idha batala salatu al-imam bi shay'in min sha'nihi an yu'lama batala salatu al-ma'mum, wa amma idha batala salatu al-imam bi shay'in min sha'nihi an la yu'lama lam tabtul salatu al-ma'mum. Ikibatulika swala ya imamu kwa kitu ambacho kwamba kinaweza kujulikaniwa, basi swala ya maamuma vile vile imeharibika. Lakini ikibatulika swala ya imamu kwa kitu ambacho kwamba hakiwezi kujulikaniwa, swala ya maamuma iko sawa. Hayo tumeyatafsiri katika milango ya mubtilatu sala tulivyokuwa tukieleza katika darasa za nyuma. Hapa si mahali pake, tumetaja min babi shay bi shay yudhkar. Ashai tulikuwa tunaongea kuhusu nia na wakati umekwisha. Nia ya salatul janaza ni kutia nia kwamba namswalia maiti aliyoko mbele yangu, ama namswalia maiti fulani, ama namswalia maiti aliyoswaliwa na imam. Na ikiwa ni alghaib vile vile unaweza kusema usalli ala man salla alayhi al-imam, namswalia yule maiti anaoswaliwa na imam, ama unasema usalli ala al-mayit al-ghaib wa ala man sahhat salatuhu min amwat al-muslimin, namswalia maiti ambayo kwamba ni ghaib niliyemkusudia, na kila maiti ambayo kwamba swala yake itaswihi katika wakati huu, kila maiti ambayo kwamba nafaa kumswalia katika wakati huu. Kwa hiyo natiania kuwaswalia maiti wote ambao kwamba unafaa kuwaswalia kwa wakati ule, watapata dua yako. Je, kuna maiti ambayo kwamba hafai kuswaliwa? Naam, maiti hafai kuswaliwa mpaka aoshwe kwanza. Katika shuruti za kumswalia maiti kwanza mpaka uhakikishe maiti ashaoshwa. Tulitaja kwamba mambo ya kufanyiwa maiti akifa ni mambo manne: ghasluhu wa takfinuhu wassalatu alayhi wa dafnuhu. Kwanza ni kuoshwa, kisha ni kukafiniwa, kisha ni kuswaliwa, kisha ni kuzikwa. Kwa hiyo ikiwa maiti hajaoshwa bado hujafaa kumswalia. Kwa hiyo ikiwa maiti amekufa na wewe useme usalli ala almayit alghaib fi jamii alalam, wale ambao kwamba hawajaoshwa hawatopata swala yako kwa sababu hawajakamilisha sharti. Lakini ukisema nimeswali Swala ya maiti ambayo kwamba ameswaliwa na imamu na kila aliyofaa kuswaliwa katika wakati huu, mimi namswalia maiti wote watapata swala yako inshallah. Kesho tutaanzia hapo hapo tupate kufafanua zaidi kuhusu yale yanayohusiana na nia na yale ambayo kwamba yanahitajia tafsili zaidi. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.